Bwana asifiwe sana. Tuko tayari sasa kwa ajili ya neno la Mungu, si ndio? Yeah. Kanuni za fedha kibiblia. Kanuni za fedha kibiblia. Kabla sijasoma maandiko, nataka nieleze malengo, lengo la somo. Kila somo lina lengo lake. Kwa nataka nieleze kwa nini tunajifunza hili somo. Lengo lake hasa ni nini? Lengo ni nini? Kwa hiyo zingatia hayo malengo, na tunapomaliza mwisho kabisa wa session zote, hakikisha haya malengo yamekuwa halisi kwako. Amen. Lengo la kwanza la kujifunza, tunajifunza ili Mungu aendelee kutubariki kifedha. Lengo la kwanza ni ili Mungu aendelee kutubariki kifedha. Kwa sababu nimekuja kugundua Mungu akiachilia kiwango fulani cha mafanikio, kabla hajaachilia mengine, huwa kuna vigezo lazima vizingatiwe. Visipozingatiwa, mtu itabidi abaki kwenye hicho hicho kiwango cha mafanikio. Lakini visipozingatiwa, inawezekana kabisa hata kile kilichokuwa kinakuja kikafanya nini? Kikakatwa. Ndio maana Biblia inasema yule ambaye mwenye kitu ataongezewa, asiye na kitu hata kidogo alichonacho atanyang'anywa. Sio kwamba hana, lakini alishindwa kukizalisha. Kuna vitu hakuvielewa akashindwa kuvifanya, kwa hiyo akajikuta hata kile ambacho kilikuwa kinaingia kidogo kidogo kikaondoka. Kwa hiyo tunajifunza kusudi Mungu aendelee kutubariki kwenye eneo la fedha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lengo la pili, tunajifunza somo hili ili tuweze kuelewa namna gani Mungu anahusika na mafanikio yetu ya kifedha au kiuchumi. Lengo la pili ni kuelewa namna ambavyo Mungu anahusika na mafanikio yetu ya kiuchumi na kifedha. Moja ya eneo ambalo kanisa limepungukiwa, na ninaposema kanisa namaanisha watu tuliokoka kwa ujumla wetu, ni namna ya kuconnect Mungu na masuala ya fedha. Unajua kuna watu wanatenganisha kabisa Mungu na hela. Anasema mambo yako ya Mungu usilete kwenye hela zangu. Si umeshasikia hizo kauli? Mambo yako ya Mungu huko huko kanisani, huko kwenye biashara, na huyo ameokoka anasema hivyo, mambo yako ya Mungu sifanye nini? Sitaki. Kwa hiyo kuna namna, kuna ugumu wa kuunganisha namna gani Mungu anahusika na hela zetu na sisi tunahusiana vipi na Mungu kwenye ile eneo la fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi nilitoka kwenye kazi ya ajira mwaka 2017 na nilikuwa tu niko na kwenye ajira nzuri na kuna kipato kizuri ninakipata. Sasa nilipotoka kwenye kazi, kuna namna nilianza kupata shida kwa sababu nimekuja upande wa pili kufanya kitu cha kiroho, lakini mimi ninayefanya vitu vya kiroho nina maisha ambayo yanahitaji fedha, ambayo kwa ufahamu wangu wakati ule ni kama fedha sio ya kiroho. Lakini nikaanza kujiuliza, kama hii fedha sio ya kiroho, nikikwama kifedha ninaweza kufanya cha kiroho? Fedha sio ya kiroho, hatuna shilingi, sawa? Ili kongamano linaenda, mtakula nyie. Kwa maana yake fedha ni ya kiroho. Kwa kutokea hapo mimi nikafanya hitimisho, fedha ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini nasema fedha ni ya kiroho? Kiroho cha vitu kinafanywa na mtu wa kiroho. Na maanisha mimi nikishakuwa wa kiroho, kila kitu changu ni cha kiroho pamoja na hela yangu. Kwa ukiroho wa fedha unaanzia mimi kuwa wa kiroho. Kwa sababu mimi ni wa kiroho na fedha zangu ni za Kiroho. Maana yake kuna namna hizi fedha zinaweza zikahusika na maisha yangu ya kiroho, zinaweza zikanikwamisha au zikaweza zikaweka wepesi kwenye maisha yangu ya kiroho. Kwa maana yake fedha inakuwa ya kiroho kwa sababu mtu ni wa kiroho. Amen. Kwa baada ya kugundua kwamba fedha ni ya kiroho, maana yake kila cha kiroho kina kanuni za kiroho, na ndio kusudi hasa la kujifunza ili somo, ili tuweze kuelewa ni namna gani Mungu anahusika. Mungu ni wa kiroho. Mungu kama ni wa kiroho, akihusika kwenye jambo hilo, jambo ujue amehusika pia kiroho. Kwa hilo jambo linaanza kuwa la kiroho. Kwa hiyo kuna namna Mungu anaziona fedha ambavyo kama tunataka kufanikishwa na Mungu kifedha, ni lazima na sisi tuanze kuziona fedha namna ambavyo Mungu anaziona hizo fedha. Amen. Kwa ukishaokoka, Mungu anahusika na kila kitu chako. Maana yake anahusika na fedha zako pia. Mwambie jirani yako, Mungu anahusika na hela yako pia. Mwambie hata ile iliyo benki Mungu anahusika. Na leo moja ya kazi ambayo mimi ninayo ni kuhakikisha unaelewa kwamba pesa ni ya kiroho, alafu pesa zote ulizonazo sio zako, ni za Mungu. Hiyo ndio kazi mojawapo kubwa. Jambo lingine, kusudi au lengo la somo hili ni ili tuwe na mtazamo sahihi sawasawa na maandiko kuhusiana na pesa. Ili tuwe na mtazamo sahihi sawasawa na maandiko kuhusiana na pesa. Maana yake kufikiri kwetu kuhusu pesa ni lazima kuendane, kujialign na neno la Mungu. Hivi unajua kuna watu waliookoka wana mtazamo mbovu sana kuhusu fedha. Ndio maana kila watu wengi waliookoka, kila anayefanikiwa ni rahisi kumconnect na nguvu za giza kuliko nguvu za Mungu. Ukitaka kushangaa, wewe fanikiwa tu. Kuna mahali niliendaga kuhubiri, nilienda kuhubiri mahali fulani kijijini, nafikiri nishawahi kusema hapa. Alafu nikakutana na lile kanisa lilikuwa na uhitaji mkubwa. Kanisa lilikuwa halijaisha, liko tu vibaya na ni kijijini. Kwa mimi moyoni mwangu tu nikasikia kwamba ninaweza kufanya kitu pale. Kwa hiyo nikaandika tu kwenye status, nikapiga picha kanisa, nikaweka kwenye status yangu. Watu kadhaa wakawa na view ile status, nikamwambia kama unafikiri moyo wako unakusukuma kufanya kitu kwa ajili ya hili kanisa, basi unaweza ukanitumia na mimi niko huku nitahakikisha jambo linafanyika. Kwa hiyo ndani ya siku tatu tukawa tumepata kama milioni 4 hivi. Kwa hiyo ni palitokea mabadiliko makubwa. Tulinunua viti, tukanunua mabati, matofali, simenti, yani mabadiliko makubwa ndani ya siku tatu. Watu ambao wamepambana miaka mingi, Mungu aliwaona wale watu. Sasa nilipoondoka baada kama ya miezi kadhaa, mwaka nafikiri au pungufu, nikarudi tena. Narudi napata taarifa kwamba kati ya wazee wa kanisa, baada ya mimi kuondoka kulitokea mgawanyiko. Kuna baadhi ya wazee wa kanisa wakasema mchungaji alituletea Freemason, alafu wanasema na yeye tayari ameshaingizwa kwenye Freemason. Unaweza ukaimagine, yaani mtu ambaye anawaza pesa ikija imetoka kwa shetani, huyo ategemee kuwa na hela, labda akajiunge na shetani, kwa sababu kwake Mungu hafanyi, aleti hela, kwake ni shetani ndio wamleta hela. Kwa lengo la kujifunza ni ili kuwa na mtazamo sahihi sawa sawa na maandiko kuhusiana na fedha. Amen. Lengo lingine la kujifunza ni ili tuwe tayari kwa kiwango kipya cha mafanikio ya kiuchumi ambayo Mungu anataka Kutuletea au kutupeleka kwenye hicho kiwango. Tuwe na kiwango kipya cha mafanikio ya kiuchumi. Tuwe tayari kwa kiwango kipya ambacho Mungu anataka kutupeleka, au kwa lugha nyingine, tuwe kiriba kipya ambacho kiko tayari kupokea divai mpya. Amen. Tuwe tayari kwa kiwango. Unajua kwa kadri siku zinavyoendelea, tunakaribia siku za mwisho, ndipo injili inahitaji kuenea sana, na ili injili ienee sana, hela nyingi, na ili hizo hela zije kwenye injili, inahitajika watu ambao wana moyo wa injili wafanye nini? Wafanikiwe kifedha. Wanatakiwa wafanikiwe kifedha. Sasa nataka tusome andiko moja, ni mistari mingi kidogo, lakini haya maandiko ndio yanabeba hasa msingi wa hili somo zima. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi wa 30. Na kuna maneno ambayo ni nitakuwa nayasisitiza nikiwa nasoma, yazingatie. Mathayo sura ya 25 14 hadi 30. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akaweka kwao mali zake. Alafu mstari wa 15, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta 5 nyingine. Alafu anasema vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wale watumwa, akafanya nao hesabu. Akafanya nao hesabu. Mstari wa 20, akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema mwaminifu, vyema mtumwa mwema mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanywa. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ili kupasa kuiweka fedha yangu, ili kupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule alionazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno. Bwana asifiwe sana. Sasa kutokea kwenye hayo maandiko kuna vitu vingi sana tutajifunza hapo, na nataka tuweke msingi wa hizi kanuni za fedha kibiblia. Msingi, nataka tuweke msingi wa fundisho hili. Amen. Na hapa nitashika hela kwa sababu tunaongelea hela. Bwana asifiwe sana. Hizi zitakuwa hapo jirani.
Msingi. Jambo la kwanza ambalo linapaswa kuwa msingi, ninaamini kwa kila mtu aliyeokoka, linapokuja swala la fedha, kama anataka aanze kuona Mungu akihusika na fedha zake, jambo la kwanza analopaswa kufahamu ni kwamba fedha, dhahabu pamoja na pesa ni mali ya Mungu. Fedha, dhahabu pamoja na pesa hizi hapa ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwenye Hagai sura ya 2 mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa neno hapa lilotumika fedha na dhahabu sio hela. Neno lilotumika fedha hapo ni madini. Madini aina ya fedha. Kama hii pete ni madini fedha. Shaba, sijui shaba ndio fedha. Yes. Na dhahabu iliyotumika hapo ni dhahabu madini. Lakini hii point inasema fedha kwa maana ya madini fedha na dhahabu pamoja na pesa hii hapa ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa unaniuliza kama maandiko yanasema fedha madini na dhahabu madini, hii inaingiaje kuwa mali ya Mungu? Tukitaka kuangalia hii inaingiaje kuwa mali ya Mungu, nimefuatilia kidogo wanaita ni ule wanaita evolution of money, yani ule yale mabadiliko mpaka tunakuja kupata hii hela yalianzia zamani sana. Unajua hata kabla ya hii hela maisha yalikuwaga yanaendelea. Yaani kuna namna kulikuwaga na mabadilishano tu. Tunapaswa kufahamu hela ni kifaa cha mabadilishano. Hii hela sio lolote. Hii haina maana yoyote. Ndio tumeanza kujifunza hivi. Japo watu wengi wanafikiri hii ina maana, hii haina maana mpaka imepata kitu cha kununua. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano una shilingi milioni 10 nyumbani kwako. Ni rahisi kuona milioni 10 ina maana sana. Jaribu kufikiri maduka yote ya kununua vyakula yamefungwa. Hakuna mahali unaweza kununua chakula. Na una milioni 10. Unaweza kuchemsha milioni 10 ukala. Kwa hiyo unagundua fedha kuna haina maana mpaka kupatikane mahali pa kununua. Niliwahi nchi yenye vita, South Sudan. Ile vita ya mwaka 2013, wale ambao huwa wanafuatilia kidogo habari. Ile vita sisi tulikuwa tuna hela ndani na tulikuwa tuna chakula tumenunua, lakini hatukuwa gesi ilikuwa imeisha. Ilianza ile vita Jumamosi usiku. Ilianza yes, Jumamosi usiku. Kwa hiyo gesi ikawa imeisha wakati chakula cha muda huo kimepikwa cha siku hiyo. Tukasema kesho asubuhi tutaenda tununue gesi. Kilichotokea usiku wake vita ikaanza. Kwa vita ilikuwa kali lile eneo, kwa sababu ni hapo hapo, ni eneo hilo hilo hapo mjini Juba. Kiasi ambacho maduka yote, yani ilikuwa ulipo ndio utabaki hapo. Huwezi kutoka hata kwenda nyumba ya jirani. Kwa sababu ukichungulia nje unaona maaskari na watu wanauawa ovyo nje. Kwa kama uko nyumbani utabaki nyumbani. Kuna mtu alikuwa amemtembelea ndugu yake pale, ilibidi akae muda wote pale tulipokuwa. Kwa kama uko nyumbani utabaki pale. Ikikukuta imeanzia hospitali utabaki hospitali, ikikuta kazini utabaki kazini. Na hakuna duka lilifunguliwa. Kwa sisi tulikuwa tuna chakula na tulikuwa tuna hela dola, lakini hatuna gesi. Hela tunayo, gesi hatuna. Bwana asifiwe sana. Vita imeanza. Kwa hiyo ilibidi siku iliyofuata na siku kama tatu mbele, kulikuwa na kamkaa kidogo, tukapika wali mwingi tukaula siku ya Jumapili. Wali ukaisha. Tukaanza kuwa tunachemsha maji kwenye birika na chai.
Baada ya siku ya pili kuna mtu akatuletea mikate kukata hiyo story. Lakini nachotaka uone ni kwamba unaweza ukawa na hela, kama hauna mahali unaweza kufanya mabadilishano, hela haitakufaa. Sasa pointi yangu ni kwamba hata kabla ya hela maisha yaliendelea kuwepo. Ukifuatilia hizi hela zilikuja vipi, mwanzoni kulikuwa na mabadilishano ya bidhaa, wanaita barter trade. Mimi ni labda nina mchele na wewe una maharage. Wewe unahitaji mchele na mimi nahitaji maharage, tunakubaliana, tunabadilishana, tunakula. Huyu ana mbuzi, mwingine ana kitu fulani, tunafanya mabadilishano, tunakula, au maisha yanaendelea. Baadaye kukawa na kitu kinaitwa commodity trade, yani ikawa sio mabadilishano ya bidhaa na bidhaa, kukawa na kitu kinasimama katikati. Haikuanza kusimama katikati hela, vilianza vitu mbalimbali kusimama katikati. Kwa kuna wakati ilikuwa ng'ombe ndo anasimama katikati. Kwa hiyo ukiwa na ng'ombe ni kama umekuwa na hela. Kwa kama mtu ana mazao, badala ya kuhifadhi mazao anaweza akaenda akabadilisha akapata ng'ombe, anahifadhi ng'ombe. Akiwa na ng'ombe ni rahisi kupata mazao aina yoyote na kupata ardhi na kupata kile anachotaka. Na hii ufahamu kuna wengine mpaka leo wanao kijijini. Ndio maana unakuta mtu ana ng'ombe 6,000 alafu analala chini, kwa sababu kwake ng'ombe ndio hela. Bwana asifiwe sana. Lakini baadaye kukawa na mabadiliko, ikaja kuwa vinasimama vifaa chuma katikati, vifaa vyuma wakati wa zama za vyuma. Baadaye hapo sasa kwenye vifaa vyuma ndio unaona vitu kama shekeli. Shekeli ilikuwa ni aina fulani ya vyuma. Talanta ambazo zimezungumziwa kwenye maandiko ni vifaa vyuma mbalimbali. Na katika hayo mabadiliko baadaye kukaja kuwa na madini yanasimama katikati. Kwa madini ya fedha, madini ya dhahabu. Yalipokuwa hasa kipindi cha madini ya dhahabu ndio mwanzo wa hizi hela kutokea. Kipindi cha madini ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa madini ya dhahabu kulitokea, yani madini ya dhahabu, mtu akiwa na shamba labda anaweza akalibadilisha kwa dhahabu, sauti iwe chini kabisa au isiwepo. Kwa hiyo kipindi cha labda mtu ana shamba anaenda anachukua, anabadilishana kwa dhahabu, anakuwa na dhahabu badala ya shamba au vitu fulani, mavuno na vitu vya aina hiyo. Sasa wakatokea watu ambao wakaona ni kama kuna riski kuhifadhi madini nyumbani, wakajenga maeneo maalum, wakaweka ulinzi maalum kwa ajili ya kuhifadhia dhahabu ya mtu. Kwa mtu mwenye dhahabu alikuwa anakuja pale, anaacha dhahabu yake, alafu anapewa risiti ambayo ilikuwa inaitwa note, gold note, risiti ambayo inaonyesha ameweka dhahabu yake kiwango gani. Kwa anaacha dhahabu pale, alafu anaondoka na ile risiti. Na pale mahali panapohifadhi dhahabu palikuwa panaitwa gold bank, na hiyo ndio mwanzo wa hili neno benki. Ndio maana hata sasa utajiri wa nchi haupimwi kwa hizi shilingi. Bwana asifiwe sana. Unanielewa kidogo kidogo? Sasa lengo langu sio kuongea yote, lakini kuna mahali nataka tufike. Kwa zile noti, mtu akawa anayo ile noti, ana risiti ambayo inaonyesha ana dhahabu kiasi fulani. Ameona shamba amelipenda, anataka kulinunua. Badala ya kwenda pale benki achukue dhahabu yake aende kwa mwenye shamba ampe, alafu huyu mwenye shamba tena aende benki arudishe aje na noti nyingine. Ndio kukaanza wengine akawa anaenda tu na hii noti au naongelea risiti ya dhahabu, anaonyesha, inathibitika ni kweli ana dhahabu, kwa anampa dhahabu, anampa noti, alafu anachukua shamba. Kwa kutokea kwenye utaratibu huo ndipo hizi pesa zikaingia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fedha, madini ni mali ya Mungu na dhahabu ni mali ya nani? Kutokea kwenye dhahabu hela imeingia. Hela ni mali ya nani? Rahisi hivyo. Imeeleweka, si ndio? Kwa hiyo jambo la kwanza mimi ni kwa ufahamu wangu, moja ya kitu cha kwanza, moja ya mpenyo wa kwanza wa mtu wa Mungu Atakaopata wa kufanikishwa na Mungu kifedha ni kuanza kuiona hii pesa ni mali ya Mungu. Na kuambia ukweli, unaweza ukaona hili jambo ni rahisi, fedha zote ni mali ya Mungu, ni rahisi kulisema, lakini wengi kwenye mfumo wao wa kufikiri hela sio mali ya Mungu. Mara nyingi hela ni mali ya Mungu wakati tunamuomba hela. Mtu akiwa anaomba hela, Mungu, pesa zote ni mali yako, unaweza kunipa kabisa. Ila wengi tukizishika sio ya Mungu, sio ya Mungu. Ndio maana kuna watu kabisa alielewa kabisa hapa Mungu anasema na mimi niitoe hii hela mahali, na hajaitoa mpaka leo. Kama ungekuwa unajua ni ya Mungu, ungempelekea Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninaamini badiliko la kwanza la mtu wa Mungu kwenye eneo la fedha ni kuanza kuifikiria fedha kama sio ya kwake. Pesa kama ya nani? Ya Mungu. Fedha kama ya Mungu. Lakini pia ukifuatilia maandiko unagundua madini ya silver kuna wakati yalikuwa yanatumika kama pesa ya matumizi, na madini ya dhahabu kuna wakati yalikuwa yanatumika kama pesa ya akiba. Kwa Mungu wakati anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, maana yake pesa ya matumizi ni ya kwangu na pesa ya akiba ni ya kwangu. Wangapi wanakaa akiba? Una akiba? Hamna akiba watu wa Mungu. Unakaa akiba nyumbani? Usije ukafikiri nataka nikwambie kakalete, ila nataka nikupe taarifa. Zile ulizonazo hapa ni za Mungu na ile akiba nyumbani ni ya Mungu. Na hiyo kitu lazima uanze kufikiria fedha kwa namna hiyo. Kama unataka mpenyo wa kifedha, lazima uanze kufikiria fedha kwa namna hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo labda tuseme kwa upande wa pili. Kama unafikiri hiyo fedha ni ya kwako, ukiondoka duniani utaondoka nayo? Ulipokuja ulikuja nayo. Kwa hiyo ni ya nani? Kwa sababu hata huyo ambaye unafikiri ulimkuta nayo, naye hakuja nayo. Au akiondoka ataiacha. Na hao atakaoachia na wenyewe akiondoka wataiacha. Na mwisho wa siku wote dunia nzima ikafika mwisho, wote tukaondoka duniani. Tutaondoka na hela? Tutaziacha. Nani atakuwa na maamuzi ya mwisho ya dunia hii? Akiamua achukue azichome zote, ni yeye. Kwa fedha ni mali ya Mungu. Kufikiri sio ya Mungu ni kujidanganya. Ukweli ni kwamba ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema dunia na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Warumi 11 mstari wa 36. Warumi 11 mstari wa 36. Anasema kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vitarejea kwake. Vitu vyote ni pamoja na hela. Vitu vyote ni pamoja na hela. Na kuthibitisha kwamba ni mali ya Mungu. Ndio maana wakati unaomba kazi, ulikuwa unamwomba Mungu akupe kazi. Unajua ulikuwa unamwambiaje Mungu? Kwa mwambia Mungu, nipe hela zako, nipe kazi ambayo nikifanya nitapata hela zako. Kwa hiyo ile ilikuwa ni maombi ya Mungu, nipe hela zako. Lakini wengi akishapata kazi aoni tena hela ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wale watumishi wa Mungu atakuwa wananielewa vizuri zaidi kuliko yule mtu ambaye bado hajaingia sana upande huu. Ukiingia upande huu, moja ya usalama ambao unatakiwa kuwa nao ni kujua kwamba fedha ni mali ya Mungu. Jambo la pili, msingi wa pili ambao ni wa muhimu sana unatakiwa kuingia ndani yetu. Nataka kwanza umwambie jirani yako, mwambie fedha ulizonazo ni mali ya Mungu. Mwambie ulizonazo kwenye pochi sasa hivi, au kwenye wallet, au kwenye simu, au benki, zote ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili la kufahamu, fedha ni mali ya Mungu. Jambo la pili, Mungu ndiye anatupatia fedha.
Mungu ndiye anatupatia fedha. Mungu ndiye anatupa pesa. Mungu ndiye anatupa hela. Mungu ndiye anatupa hela. Kama tukikubaliana ni mali ya Mungu, kama tukikubaliana na tumekubaliana ni mali ya Mungu. Kwa hiyo ukijikuta una hela umeitoa wapi? Umeitoa kwa Mungu. Ni Mungu amekupa. Ukijikuta una hela yoyote ni Mungu amekupa. Ni Mungu amekupa. Biblia inasema hivi kwenye ile Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 anasema akaweka kwao mali zake. Sio mali zao. Akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mungu ana tabia hivi, ni za kwake, ila akikupa anakupa kama zako. Anakutegemea kwamba wewe ndio ujue ni za kwake amekupa. Lakini wengi ni za Mungu kabla hawajazipata, wakiwa wanaziomba, wakizipata hawajui kama ni mali za Mungu zimewekwa kwao. Kwa hiyo ukijipata na hela ujue ndio Mungu amekupa. Yaani hata uiokote ni Mungu amekupa, kama huwa zinaokotwa siku hizi. Ukijipata na hela ni nani amekupa? Mungu. Hiyo izame kabisa ndani yako. Mungu anatupatia fedha kupitia nini? Kupitia channels, mikondo mbalimbali. Sio hela, sio kazi yako imekupa hela, mtu wa Mungu. Kuna watu, sio biashara yako, kuna watu wanafanya biashara hiyo hiyo na haziji. Kuna watu wanauza hicho hicho unachouza na hawaipati unaoipata. Kwa sio biashara yako, ni Mungu amekupa kupitia nini? Biashara yako. Mungu amekupa kupitia kazi unayofanya. Mungu amekupa kupitia huduma unayofanya. Mungu amekupa kupitia mtu fulani. Lakini ni Mungu amefanya nini? Amekupa. Mungu amekupa kupitia kilimo. Ila usisahau ni Mungu amekupa. Amen. Hivi unajua huu ufahamu ni salama kwetu pia. Unajua kuna watu leo akiambiwa kuanzia leo tunakufuta kazi na moyo unasimama. Kwa nini moyo unasimama? Kwa sababu anaamini ya kwamba kazi ndio ilikuwa inampa hela, sio Mungu alikuwa anampa hela kupitia kazi. Kwa anaamini chanzo chake kimefanya nini? Kimekufa. Lakini kama ninajua ni Mungu alikuwa ananipa hela kupitia hii kazi, kama kazi imesimama, chanzo hakijaondoka, channel ndio imekata. Maanake huyu Mungu kama chanzo anazo channels nyingi, anaweza akatengeneza na nyingine. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza ukaelewa kwa wale ambao tulitoka kazini kwa maana ya kuacha kabisa kila kitu kumtumikia Mungu, ufahamu wa aina hii ulivyo muhimu. Kama ulikuwa unafikiri ni kazi peke yake, umekwama. Unapaswa kufahamu ni Mungu kupitia kazi yako. Amen. Kwa hili ni jambo muhimu sana. Ni Mungu amenipa kupitia kazi. Mungu amenipa kupitia biashara. Mungu amenipa kupitia huduma fulani. Mungu amenipa kupitia kilimo. Mungu amenipa kupitia watu. Amen. Nimeeleweka hapo vizuri? Namba 3. Namba 1 nimesema fedha ni mali ya Mungu. Ukijikuta na hela ni Mungu amekupa. Amekupa kupitia nini? Kupitia hicho unachokifanya, kazi, biashara na hicho unachokifanya. Namba 3, Mungu huwa hampi mtu zaidi ya uwezo wake. Hapa ndio pazuri. Mungu huwa hampi mtu kitu zaidi ya uwezo. Kwa hiyo ukijipata na hela ni Mungu amekupa, na Mungu amekupa sawa sawa na uwezo wako ulionao ndani yako. Kwa kama una hela chache, maana yake una uwezo mdogo. Kama una hela nyingi, ni sawa na uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Angalia lile andiko anasema, akampa mmoja talanta 5, mmoja 2, mmoja 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Umepewa kwa kadiri ya uwezo wako. Ulicho nacho ndio kwa kadiri ya uwezo wako. Kuna watu Mungu ana hela zao nyingi kwenye ulimwengu wa roho, lakini akiangalia uwezo wa kuhendo anaona mdogo, anamdondoshea 5,000 5,000. Kwa sababu anaona huyu akipewa hivi. Unajua kuna mtu siku moja kabla ya kuja kwenye hii kambi milioni 20 angegairi kuja kambi. Wapo kabisa. Mimi nawaambia watu Mungu ni mwaminifu. Unajua kuna kiwango cha hela nikiwa nimekaa hapa labda nasubiri kuja kuhubiri, kuna kiwango cha hela kikiingia kwenye simu yangu nitakisoma, nitakuja nitahubiri, flow ya injili itaendelea vizuri. Lakini kuna kiwango cha hela kikiingia nikiwa hapa kitakata hadi flow yangu ya mahubiri. Nasema ukweli. Kwa mfano nimekaa hapa afu naona tinti bilioni 2 imeingia kwenye akaunti yako. Kwanza nitaanza kujiuliza, hii ni nini imetokea? Wasije wakaitoa, nitaambia samani, ngoja niwahi benki. Lakini kuna kiwango kikiingia nitasema asante Yesu, nitaacha hapo simu, nitahubiri, hautajua kimeingia. Sasa kile ambacho kikiingia na unakuwa nomo ndio kiwango cha uwezo wako. Kile kiwango cha hela ambacho kikiingia unasikia kama unatembea hewani hivi. Najua mnanielewa. Kuna kiwango kikiingia unaona wasio na hela kama hawana hela vile, huyu mjinga hicho kimekuzidi. Kwa Mungu anakupa sawa sawa na uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Sasa uwezo wa mtu unapimwa vipi? Uwezo wa mtu namba 1 unapimwa na maarifa alionayo. Uwezo wako ni sawa sawa na maarifa yako. Biblia inasema mtu kwenye Mithali 24:5, mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Uwezo wa mtu unapimwa na kiwango cha maarifa alichonacho. Kwa uwezo wako wa kifedha unapimwa una maarifa kiwango gani ya fedha. Hivi unajua ukimpa mtu ambaye hana ufahamu wa kutosha kuhusiana na fedha, ukampa mtu pesa ambayo inazidi kiwango chake cha ufahamu, ile pesa akiipata itapotea mpaka ibaki ya kiwango chake cha ufahamu. Ndio maana kuna wengine unapataga hela alafu ukija kushtuka nyingine hujui ilikoenda, mpaka ile ambayo unaimudu ile ndio imebaki. Cheki vizuri, ufahamu wako ndio unaamua. Ufahamu ni container. Ngoja nikwambie, Biblia inasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta kufanya nini? Kuwahubiria maskini habari njema. Maskini ana upungufu wa nini? Sio hela. Maskini ana upungufu wa habari, taarifa. Ndio ufahamu huo sasa. Yesu mwenyewe anasema maskini hahitaji hela, maskini anahitaji elimu, anahitaji ufahamu. Kwa maskini kama hajawa na ufahamu, hata ukimpa hela nyingi atarudi wapi? Kwa cha kwanza ufahamu, kwa sababu uwezo wa mtu unapimwa na kiwango. Jaribu kumfikiria yule wa talanta moja, mawazo yake alivyokuwa. Unagundua tu jamaa alikuwa na ufahamu mdogo sana kuhusiana na hela. Si umeona zile kauli aliyosema, mimi najua unavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Kwa nikaogopa. Na nini kikatokea? Hakuzalisha. Na Yesu aliona kabisa huyu kiwango chake ni talanta moja tu, nikimpa tano nitajiletea matatizo. Bado na hiyo moja alijiletea matatizo. Kuna watu Mungu akiwaangalia kiwango cha ufahamu, Mungu nipe hela, Mungu nipe hela, anamwangalia anachowaza ufahamu wake kuhusu hela, anasema wewe utadondoshewa 2,000 mbili, hautalala njaa, lakini cha moto utakiona. Mungu ni Mungu wa haki, hawezi kupa zaidi ya ufahamu wako. Bwana asifiwe sana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nikutana naye, Uzuri hata na yeye anajua kwamba huwa anatolea mfano wake, lakini simtaji, siwezi kumtaja. Nilikutana naye, yuko vizuri sana kwenye eneo la miujiza, nguvu za Mungu. Unajua vizuri, yani kansa hizo kukauka ni vitu vya kawaida kwake. Ana nguvu sana, lakini yuko vibaya mno kiuchumi, vibaya mno. Yani anaweza akafanya miujiza ya kansa, alafu yule aliyeponywa kansa hata akumbuki kumpelekea yeye hiyo shukrani, anatafuta mahali pengine anapeleka. Pesa huwa inafuata ufahamu. Kuna watu wengine kiwango cha ufahamu wa hela alichonacho, ukimwona tu unajisikia ngoja nichukue kahela nimpe. Mwingine kiwango chake cha ufahamu akiruhusu apewe hela. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtumishi wa Mungu akawa amenitaka tuongee kwamba hali yangu ni ngumu sana kiuchumi, lakini kwenye eneo la nguvu za Mungu, miujiza, niko vizuri sana. Nikamwambia mtumishi, una shida ya kiufahamu eneo la fedha, na ufahamu kimsingi ndio unaamua kiwango cha imani. Kwa hiyo una shida ya kiimani kwenye eneo la fedha. Akasema mimi namwamini Mungu sana. Nikamwambia tuanze kukagua. Nikamuuliza una vitabu nyumbani kwako? Akasema ndio nina vitabu. Vingapi? Akanitajia vitabu, akasema vingi. Nikamuuliza vitabu ambavyo unavyo nyumbani kwako ni una vitabu vingapi vinaongelea masuala ya fedha na uchumi? Akafikiri, akasema sina hata kimoja. Nikamuuliza vitabu vingapi unavyo vinaongelea masuala ya nguvu za Mungu, uponyaji nani? Akasema kama 95% hivi. Nikamuuliza uko vizuri eneo gani la nguvu za Mungu na uponyaji? Una tatizo la kiufahamu. Muulize jirani yako, umesoma vitabu vingapi vya masuala ya fedha na uchumi? Ni rahisi tu hivyo. Unajua nini kuhusiana na fedha na uchumi? Unajua nini? Yaani kuna mtu hapa akipewa milioni 10 pap, ajui cha kufanya nayo. Ajui cha kufanya nayo, anawaza tu nikapate suti mpya, nivae na cheni, wakinikitembea wananiona. Hivyo ni viwango vya ufahamu ndio vinamuamulia mtu hivyo. Kwa kama kweli unataka badiliko la kiuchumi, anza kuwekeza maarifa ya fedha na uchumi. Kwa sababu maarifa ni kitu cha ajabu sana. Hivi unajua chochote unachoanza kukifahamu unaanza kukivuta karibu. Ndio kanuni ya maarifa. Chochote unataka kutembea na nguvu za Mungu, anza kusoma vitabu vinavyohusiana na nguvu za Mungu. Baada ya muda utashangaa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Utaanza kuona zinaanza kudhihirika zaidi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ukitaka kuwa daktari unasoma vitabu gani? Vya udaktari. Ukitaka kuwa mwanasheria unasoma vitabu gani? Ukitaka kuwa na hela unasoma nini? Kwa sababu huwezi kuwa daktari kama huna maarifa ya udaktari, na huwezi kuwa na hela kama huna maarifa ya hela. Unajua watu wengi waliokoka wana kiwango kidogo sana cha ufahamu kuhusiana na hela. Ishu sio wokovu, ishu tu umewekeza nini kwenye ufahamu wako. Ndio maana Yesu akasema maskini anahitaji nini? Taarifa, habari, maarifa. Kwa hiyo eneo la kwanza linalopima uwezo, una uwezo kiasi gani kifedha, ni maarifa ulionayo. Lakini namna nyingine ya kupima uwezo wa kifedha, tukitoka kwenye maarifa, ni uwezo wako wa kujimudu mwenyewe unapokuwa na pesa. Uwezo wa kujimudu unapokuwa na pesa. Jaribu tu kujifikiria. Unajua wakati nafundisha we pia unajitathmini. Kiwango fulani cha hela ulijimudu vipi ulipokuwa na hicho kiwango cha hela, na kiwango fulani ulijimudu vipi, na kiwango fulani ulijimudu vipi. Kwa hiyo ukipima utagundua una uwezo kiasi gani wa kujimudu. Kujimudu namaanisha nini? Kujimudu kihisia. Yaani unakuwaga excited kiasi gani ukipata shilingi ngapi? Yaani Unakuaga na furaha iliyopitiliza, yani kila mtu unamchekea chekea kiasi gani? Ukipata shilingi ngapi? Hiyo pesa ambayo ukipata unasikia kumchekea kila mtu, yani hivi, hiyo pesa imekuzidi kilo. Twende taratibu. Kama sio hivyo, kama ni sahihi hicho kitu kinachotokea, mtu kama Bakhresa si angekuwa anacheka cheka tu, kwa sababu anazo nyingi. Sasa hiyo ambayo inakufanya uchekee watu kila, yani kuna namna hivi, ujue imekuzidi kilo. Lakini ile ambayo unajua kwenye hisia na uwezo wa mtu wa kumudu fedha ziko pande zote. Kama ukiwa na hela una furaha iliyopitiliza, kila mtu anajua leo ana hela huyu, ujue imekuzidi. Lakini kama ukiwa na hela kila mtu anajua una hela, ujue pia bado una uwezo wa ndani wa kumudu. Ndio kweli. Wale ambao wana uwezo wa ndani wa kumudu hela wako kwenye state ile ile. Hujawahi kumwomba mtu, unaweza ukanikopesha milioni 2, na yeye ana hata 200. Kwa anaonekana anaweza kumiliki hela kiasi ambacho unataka umuombe. Kwa sababu gani? Ndani yake ana uwezo wa ndani. Ule uwezo wa ndani ndio unaweza kumfanya mtu awe na utulivu akiwa na hela. Ule uwezo wa ndani ndio unaweza kumfanya mtu awe na utulivu asipokuwa na hela. Uwezo wa ndani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kujimudu kiasi gani kihisia? Unaweza kujimudu kiasi gani kimaamuzi? Hivi unajua kuna watu akipata hela ghafla anaanza kuamua ovyo kimatumizi. Kuna watu akiwa tu anatarajia hela, hizo ahadi, mimi nitafanya hivi, nitafanya na hiki. Kuna mzee mmoja tunafahamiana naye kwa karibu, wakati wa anakaribia kupata kiinua mgongo, amestaafu sasa, ndio hela zinakaribia kuja. Yaani ilikuwa ukikutana naye, mwanangu, mi nikipata zile yale mahela mengi nitakupa tu milioni 5. Alituahidi, zilipokuja tulipata hata moja. Na zilikaa basi, hatukujua hata zilikoenda. Kwa sababu gani? Ile ilikuwa ni ishara ya wazi uwezo ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa angalia unavyoweza kujimudu kihisia, kimaamuzi, kitabia. Kitabia. Hivi unajua kuna watu wakipata hela tabia zao zinabadilika. Sasa hii tabia kimsingi haikubadilika, ilikuwepo tu huko ndani, imewekwa wazi na hela. Wanasema ukitaka kujua tabia ya mtu apate hela nyingi au aishiwe kabisa. Kama ukiwa una hela una hasira hasira, wewe hizo hasira huwa zipo tu, zilikuwa zimefunikwa, kwa hiyo zimekuwa exposed. Kama ukiwa na hela unadharau watu, hiyo dharau huwa ipo tu, ilikuwa imefunikwa, kwa hiyo imekuwa wazi. Kwa hiyo uwezo wa kujimudu mwenyewe ni kipimo. Unajimudu vipi kihisia? Unajimudu vipi kiroho? Kiroho chako. Hivi ndio vipimo vya mtu kuwa na hela. Ana uwezo gani wa kumiliki hela? Anajimudu vipi kiroho? Kuna watu akiwa na hela hawezi kuomba. Wapo. Hawezi kuomba. Kuna kiwango cha hela kikiingia, ile mzigo wa maombi unakata. Kuna watu wakiwa na hela hawaji kanisani. Kuna watu wamepata hela wameacha Yesu. Maana yake huyu mtu hakuwa na uwezo wa kiroho wa kumudu hela. Kwa kama Mungu akimpenda sana, atahakikisha apate nini? Hivi unajua kuna vitu vingine unaona ni vigumu, ila Mungu ndo amekupenda sana. Yaani Mungu ndo amekusaidia. Sasa kama wewe ukipata tu kipindi cha mshahara ndio umeingia, mifungo inakata, maombi yanapungua. Alafu wakati hapo katikati zimeishaisha ndio unaanza kuwa na bidii. Si unamwambia tu Mungu, Mungu mimi kwa kweli usinipage hizi nyingi, kwa sababu ukinipa mimi nitaacha tu haya mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapoongelea uwezo, ni uwezo wa kuimudu pesa yenyewe, sasa kutoitapanya. Kuna mtu akipata hela ndio anaanza, yani anaweza akawa na mahitaji tu kidogo, lakini ghafla akipata hela anataka anunue kila kitu. Ana viatu pia 5, ananunua 6, ana kila kitu anataka anunue mpaka zimepungua, zimerudi kiwango chake, ndo anatulia. Maana yake nini? Maana yake huyu mtu hana uwezo. Kama ukipata hela unatapanya, Ni ishara ya wazi kwamba bado hauna uwezo wa kushika hela, hauna uwezo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu anapima uwezo wake kwa kiwango cha kutoitapanya au kufanya kile ambacho imekusudiwa. Kama unapewaga hela kwa ajili ya kusudi fulani, alafu haifanyi kilichokusudiwa, unamwambia Mungu bado sijawa na uwezo wa kuimudu hela. Kama ukishika hela unapewa, tumekupa, tumekuamini wewe ndio mtunza hazina wetu wa sehemu, tunakushikisha hela zetu kwa kusudi la kututunzia ili baadaye zije zitumike kwenye huduma. Wewe unaenda unazizungushia, unamwambia Mungu, mimi usiniamini na hela. Ni lugha tu hiyo rahisi, kwa sababu kama hela haitumiki kwa kusudi lake, kila ukishika hela kabla ya kupata unapanga, nitatumia hivi, nitafanya na hiki, nitafanya na hiki. Ukizipata hazifanyi ulichopanga. Mara ya kwanza, mara ya pili, imekuwa ni tabia yako, maana yake unao uwezo mdogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa leo tunapojifunza hili somo, dhamiria. Dhamiria namba 1, kuongeza uwezo wako kwa kusoma na kujifunza masuala ya fedha. Sawa? Dhamiria kuongeza uwezo wako kwa kusoma na kujifunza masuala ya fedha. Dhamiria kuongeza uwezo wako kwa kujinidhamisha unapopata pesa. Ongeza uwezo wako kwa kujinidhamisha. Mwanzo itakuwa ngumu, kila kitu unataka ununue, lakini anza kujinidhamisha, baadaye itakuwa ni nidhamu yako. Baadaye itakuwa ni nidhamu yako. Unaweza ukawa na hela na usifanyie chochote. Sio lazima kila hela ulionayo utumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu dhamiria pia kuongeza uwezo wako kwa kujinidhamisha kwenye maisha ya kiroho na kuhakikisha mambo yako ya kiroho hayaathiriwi na kuwa au kutokuwa na hela. Jifunze kujinidhamisha. Kama umepanga maombi utaomba zikiwepo au hazipo. Umepanga mifungo utafunga zikiwepo au hazipo. Umepanga chochote utakifanya zikiwepo au hazipo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne. Jambo la nne, nimesema namba 1, fedha zote ni mali ya nani? Ya Mungu. Namba 2, Mungu ukijikuta na hela ni Mungu amekupa. Sawa? Namba 3, Mungu hampi mtu zaidi ya uwezo wake. Kwa hiyo dhamiria kuongeza uwezo kwa kuanza kuwekeza katika kujifunza, kusoma na kujifunza kuhusiana na masuala ya fedha. Ongeza uwezo kwa kujinidhamisha kila upatapo hela. Kujinidhamisha, hisia zako zisiwe zinakusukuma kufanya maamuzi. Ufanye maamuzi sawasawa na ulivyojipangia na sio sawasawa na hisia zako wakati umepata hela. Lakini jinidhamishe maisha yako ya kiroho kwa kuhakikisha una ya kiroho bila kujali una hela au hauna hela. Amen. Kwa kama ni maombi, wewe ni muombaji ukiwa na hela, ni muombaji ukiwa una hela. Kama ni mifungo, kama ni mtu wa ibada, ukiwa na hela una mtu wa ibada, ukiwa una hela ni mtu wa ibada. Namba inayofuata, namba 4. Mungu huwa haleti au hatoi fedha bila kusudi. Fedha ni mali ya Mungu. Ukiipata ni Mungu amekupa. Mungu anakupa sawa na uwezo wako. Mungu anakupa kwa makusudi. Mungu huwa hampi mtu pesa bila nini? Kusudi. Mungu wetu ni Mungu wa makusudi. Biblia inasema amekifanya kila kitu kwa kusudi. Amekifanya kila kitu kwa kusudi. Hata mzazi makini hawezi kumpa mtoto wake hela bila kusudi. Atampa kwa kusudi fulani. Atampa kwa lengo fulani. Kwa ukijikuta una hela, Mungu amekupa, na hiyo hela ina kusudi. Aidha unajua au hujui.
Huyu akati anawaambia kwenye Mathayo sura ya 25. Unajua kuna kitu cha ajabu kwenye hayo maandiko tuliyosoma. Wakati anawapa, aliwapa akasafiri. Hajawaambia mkafanye nayo nini. Lakini wakati anawadai, unagundua alikuwa ana jambo analotaka wafanye nayo. Angalia yule wa mwisho anaambiwa basi ilikupasa, mstari wa 27, ilikupasa. Unajua jambo ambalo limekupasa ni jambo ambalo yani ilikuwa ni lazima ulifanye hilo, ndio njia uliyopaswa kwenda nayo. Anamwambia ilikupasa kuiweka fedha yangu, sio yako. Kwanza ulipaswa ujue sio yako, alafu ujue nilikupa kwa kusudi. Ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Kwa Mungu hatoi hela bila kusudi. Kama una hela, Mungu alikupa kwa kusudi. Mungu alikupa kwa kusudi. Kwa hiyo kama ulipewa kwa kusudi, usitumie bila kusudi. Kama ulipewa kwa kusudi, usitumie bila kusudi. Kila fedha Mungu anayomletea mtu, angalia maandiko yanavyosema. Ndio maana unajua kwenye mambo ya kiroho na kufanikishwa na Mungu, kwa nini huwa ni muhimu kuliko nini? Kwa nini unataka hela ni muhimu kuliko unataka hela kiasi gani? Ile kwa nini kama haiko mahali pake, kuna vitu vingi Mungu hataviachilia kwetu. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi hili swala la kwa nini, kwa nini zao huwa hazijialign na kusudi la Mungu. Ndio unasikia mtu anasema Mungu nipe hela na mimi wanione kwamba mlokole sio tu mtu wa kudharaulika. Ndio kusudi kweli la Mungu. Nipe hela na mimi wanione. Kweli kabisa Mungu anakupa hela ili wapige fimbo. Yaani Mungu ukinipa hela na mimi nitawanyuka. Mungu anakupa hela ili waonyeshe watu. Kusudi kabisa la Mungu. Kwa hiyo nagundua kama ili kusudi halijakaa mahali pake, mara nyingine tunaweza tusipewe hizo pesa ambazo tunataka Mungu atupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 8:18. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Alafu anasema ili kwa kusudi, ili alifanye imara agano lake. Tulisema asubuhi agano ni pande mbili. Maana yake kuna vitu ambavyo Mungu anafanya kwa ajili yako na kwa ajili yake. Sasa kama hujui huo mkataba wa kukutajirisha, kwa nini Mungu akutajirisha? Hujui hilo agano la Mungu na wewe. Haujui kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako anapokuletea hela. Kwa nini akupe hela wakati yeye anakupa ili afanye imara agano lake? Maana yake kama hutajua kusudi, hautafanya imara agano lake ambalo amekupa kwa hilo kusudi. Kwa kila fedha ambayo Mungu anampatia mtu, Biblia inasema mimi ni Bwana nikufundisha ili upate faida. Kwa kusudi la kupata faida. Anasema ndipo litakalo kuwa neno langu litatimiza na litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma, nalo litatimiza makusudi yangu. Kwa Mungu akifanya kitu huwa ana kusudi, ndipo anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia sahihi ni hii: kila upatapo pesa, kabla ya kujaribu kutumia, jifunze kujiuliza, kwa nini Mungu amenipa hii pesa? Nimepewa hii pesa kwa sababu gani? Ukiwa muda umeisha, nitaishia hapa, lakini nitakuja kuendelea. Ukiwa makini vya kutosha, kila pesa huwa inakuja na maelekezo. Kila pesa, kwa sababu kama ni Mungu anatupa na ina kusudi, kila hela anayokupa Mungu, ukisikiliza roho yako ndani, Mungu analeta maelekezo. Ndio maana kuna wakati ulipata hela ukasikia moyoni mwako anakuambia hii hela usiitumie, hii si ungepeleka yote benki ukahifadhi. Kuna wakati ulipata hela ikakwambia hii hela Kamalizie lile deni ambalo uliahidi kanisani. Kuna wakati ulipata hela ukasikia hii hela ungechukua kiasi ukamsaidia mtu fulani. Maana yake hizo zote zilikuwa ni sauti kukuelekeza, nimekupa hii hela kwa kusudi fulani. Bwana asifiwe sana. Na mwingine kabisa alisikia hii hela usiitumie kwanza, ihifadhi kwa muda fulani, akatumia. Baada ya muda anakutana na hitaji, anasema yani ningejua ile hela nisingetumia. Na alisikia sauti usitumie. Kila hela huwa inakuja na sauti ya Mungu, lakini pia pesa huwa inakuja na sauti ya hisia na miemko ya mtu. Ndio maana kama hujajitrain vizuri, ukipata hela kuna sauti zinaanza kuambia nunua hiki, nunua hiki, nunua na wigi, nunua na wigi, nunua na hiki, nunua na hiki. Yaani zinakuvuruga. Kuna mtu akipata, kama ni Dar es Salaam, yani hawezi kukaa, amepata hela asubuhi, hawezi kukaa hadi jioni, utamkuta tu yuko Kariakoo. Kariakoo ameenda kufanya nini? Ataenda tu kununua nunua, akirudi moyo unatulia. Kuna watu wakipata hela mioyo yao haitulii kabisa mpaka ziishe. Na Mungu atuponye baada ya kongamano hili katika jina la Yesu. Lakini pia kama ilivyo hizo sauti, huwa kuna na sauti ya Mungu kwenye kila hela unayoipata. Jifunze kila ukishika hela, nafikiri nitaongelea mbele, kila ukishika hela jifunze kutulia kwanza, alafu sikiliza ndani yako, kwa sababu Mungu akikupa anakupa na kusudi. Na usije ukafikiri Mungu siku zote atakuwa anakuambia peleka yote kanisani. Unajua kuna namna tunamfikiria Mungu kimtego mtego hivi. Yanasema huyu Mungu ukimruhusu tu aingilie masuala yako ya hela. Ha. Ndio kuna watu wanafikiria hivyo. Hivi unajua kuna watu hawezi hata kuja kanisani wallet yake imejaa hela. Hawezi, kwa sababu anaogopa Roho Mtakatifu atamwambia toa zote. Kwa anafikiri yani Mungu yeye akiziona tu amekunyang'anya. Mungu sivyo alivyo. Kweli kabisa. Yaani kama wewe unajiwazia mema kuhusiana na hela zako, Mungu anakuwazia mema zaidi. Kwa hiyo kuna wakati atakuelekeza vitu vya msingi, lakini lazima uwe tayari kusikiliza. Amen. Basi muda umeisha. Mungu awabariki. Tutaendelea tena kwenye kipindi kingine. Amen.